Shaka ubutwari ntibirangwa muri mwe, twirinda gutatira igihango cy'abakurambere, twubaka igihugu cyatubyaye. Aho zari imisozi y'igikundiro, kuri ubu yahindutse icyangiro. Warangabiye mwira wanje, kuri ubu yabaye kibona umwe. Icyizere cy'ejo hazaza yo kizagarurwa n'ubumwe bwacu.
Leo katika vijiji vya Bidegu kumeripotiwa mashambulizi masaa za magharibi. Shefu kiongozi wa Bidegu, unaweza ukatuelezea kuhusu hizi mashambulizi zilitokea na saa ngapi?
Ndiyo, mimi kama msultani wa asili wa Bidegu Mbabazi, vita imejitokeza pande za saa 9 mchana. Watu walikuwa wakichunga ng'ombe ngambo ye kwetu, ngambo ya Vichumbi. Watu walikuwa wengi na ng'ombe zilikuwa zikitawanyika kwa milima mbalimbali, lakini kweli jeshi likajitoa. Wakati Majimaji lilijitokeza ikaanza kupiga masasi, jeshi ya serikali ilifanya nguvu yote ikawakimbiza hata kuwafikisha mbali,
Lakini hapo wachungaji walikuwa wakichunga mang'ombe na nafasi ambako kuko kambi ya wanajeshi kuna muda wa kupata.
sawa kilomita 2, nadhani ni sawa vile kilomita 2. Ni ngambo yao, wamejitoa kabisa na wamekimbia kwa haraka sana, wamesaidia bila kukawia, bila kufanya mambo ingine ingine ya kuwaza, lakini walijitoa kama jeshi, na tunafurahia kitendo ambacho kimetendeka leo, na tunaomba serikali kwa kuweza kuendelesha kazi hizo kusaidia wakaaji na mali zao.
Lakini ujumbe gani mnaweza mkapatia serikali kuhusu jambo ambao wamelifanya kwa leo wakipigania wakaaji wa siku ambazo zilipita? Wakaaji wa kabila la Wanyamulenge walikuwa wakisema kama jeshi la taifa halijali kuwapigania kwa siku zilizopita, lakini kwa leo wamejitahidi na kufanya yale ya kupiganisha maadui na kuwakimbiza.
Jeshi limepigana mahali mbalimbali, lakini hawakujitoa kabisa kabisa, sababu wakati wa Majimaji walikuwa wakijitokeza, walikuwa wanatoka nafasi kwenye kuwa makambi ya wajeshi na wanarudia pale, lakini leo tunaona nguvu hasa hasa huku kwetu Kalingi wanatusaidiaka kila wakati, hata Colonel Kitenga, hata Colonel Micho alifanya kazi hizo, hata leo komanda mwenye kuwa pale anatusaidia sana na sana, na anaonyesha nguvu za serikali. Mungu anaweza sifiwa, sababu sisi hapa Bidegu kila wakati jeshi linatusaidiaka.
Lakini mnaweza shefu kiongozi wa Bidegu, mnaona kama ni nini ambayo inatokea ili hii mashambulizi inaendelea kwa kabila ya Wanyamulenge ni nini?
Sasa ni mambo ambayo tumeyasema siku za kutosha, ni mambo ya wivu, ni mambo ya fitina, ni mambo ya chuki. Na unajua sisi tulikuwa tungali watoto wakati Mlerini kuja, hata leo wangali wanaendelea kubomoa, kuiba, kuvamia, kuua na kujiwazia mambo yenyewe haitakuwaka ya kusema kama watufukuze muinchi. Nawaza hata Mungu anawaona kama hawana akili mzuri, sababu hawana akili. Wangekuwa na akili wangejua kama hawakutuumba na hawakutuweka. Sisi tumewekwa na Mungu pia na serikali ya Kongo. Sisi wote ni Wakongomani. Sisi tunapenda tuishi nao wakati wowote wakipenda, lakini wakati wanaona watatufukuza, nadhani tutakuwa na nguvu zaidi kushinda mambo ya mawazo yao.
Pembeni yetu tuko na mapastere na wengine washefu kutoka kando kando. Pastere kutoka mji wa Kalongi, unaweza ukasema nini kuhusu hii mashambulizi ambayo inaendelea kuripotiwa kwenye kabila ya Wanyamulenge?
Ndiyo, hii mashambulizi ambayo inaendelea kutokea kwa kabila la Wanyamulenge wakishambuliwa na Wakongomani wenzao ambao wanaishi kwa milima mimoja na kwa udongo mmoja, kama vile shefu wa Bidegu anavyotoka kusema. Kwa kweli hii ni chuki ambayo imepandwa na shetani ambayo ameipanda kwa wenzetu Wakongomani ambao tunaishi nao. Wanapenda watufukuze kwenye udongo huu wa Kongo, wanapenda wanyang'anye mali yetu, watuue, watutendee vibaya. Lakini kwa kweli tuko Wakongomani sawa Wakongomani wengine. Nchi ya Kongo ilifanyika kuwa Kongo na kupewa uhuru sisi tukiwa katika nchi ya Kongo, isipokuwa tunaona tu ni chuki, ni ubaguzi wa makabila ambao unafanyika Lakini tuko Wakongomani kama wengine. Kwa leo tunashukuru serikali kwa kweli kwa kitu ambacho serikali imejitoa, kama ilivyofanya leo Kahwela, kama inavyofanya leo Bidegu. Kwa kweli utashi wa leta unaonekana waziwazi, wamepiganisha adui na kwa kweli, na tunashukuru jeshi la Kongo kwa kazi ambayo linafanya kwa siku ya leo, na tunaomba kwa kweli waendelee kufanya hivyo na kutetea mkongomani yeyote, sio sisi tu wenyewe, lakini watetee raia wa Kongo wote kusudi amani ipatikane.
Asante Pasteur.
Bana b'Imurenge, bana b'iwacu b'Imurenge yo, muntege amatwi mbabwire ikiri ku mutima wanje. Ubumwe, urukundo, ishaka, ubutwari nibirangwe muri mwe. Twirinda gutatira igihango cy'abakurambere, twubaka igihugu cyatubyaye. Aho zari imisozi y'igikundiro, kuri ubu yahindutse icyangiro. Warangabiye mwira wanje, kuri ubu yabaye kibona umwe.